Geneva ya Afrika, Arusha, ndipo kwenye makumbusho kuhusu Azimio la Arusha. Ikiwa ni miaka 100 kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere, taifa linajivunia sera madhubuti kutoka kwa kiongozi huyu. Na hili ndilo jengo la makumbusho ya Azimio la Arusha. Historia ya nchi inatajwa kuhifadhiwa katika jengo hili la makumbusho ya Azimio la Arusha, ikilenga vizazi vijavyo kujua wapi tulipotoka. Akonai Bura ni afisa maonyesho katika makumbusho ya Azimio la Arusha.
Mchango mkubwa wa Azimio la Arusha katika nchi yetu ni kuleta usawa kwa binadamu. Ndiyo kazi kubwa aliyofanya baba wa taifa, kuwaunganisha Watanzania wa makabila mbalimbali kuwa wamoja. Tunamkumbuka Mwalimu kwa kuwa ndio mwanzisi wa hiyo Azimio la Arusha, na yeye ndio alikuwa mwenyekiti katika kikao hicho kilichopitisha Azimio la Arusha katika jengo hili ambapo tumo. Azimio la Arusha ilitangazwa mwaka 1967. Kikao hicho kilianza toka tarehe 26 hadi 29. Na azimio baadaye ikatangazwa tarehe 5 mwezi wa pili. Na azimio kikao kilifanyika hapa, lakini azimio ilikuja kutangazwa Dar es Salaam. Na ndio maana unaona kabisa kwamba minutes hizi zinaonyesha watu wametoka mikoa mbalimbali wakaja hapa wakapitisha hiyo sera, na baadaye Mwalimu akaitangazia kule Dar es Salaam. Na ukiangalia sera ya Azimio la Arusha na ambayo ni siasa ya kujamaa na kujitegemea, imeleta usawa katika jamii ya Watanzania, na ndiyo sera ambayo inatumika katika maendeleo ya nchi yetu. Kitangaza mambo mengi ikiwa pamoja na kama kilimo cha kufa na kupona, siasa ni kilimo, ulisikia mambo yote yanayohusu elimu ya kujitegemea. Maana wakati wa koloni elimu ilikuwa haihusiani na mambo ya makilimo na kazi za mikono. Lakini ukiona elimu yetu baada ya Mwalimu kutangaza Azimio ilibadilika. Kukawa na mashamba ya shule na makazi mbalimbali zinafanyika. Kwa hiyo ilisaidia sana wananchi wetu kupata ule uelewa kwamba wanatakiwa watumie elimu wao kwa jinsi gani. Lakini hata hivyo ukiangalia kwamba alipoleta maendeleo vijijini na vijiji vya ujamaa, iliwaunganisha makabila mbalimbali, na ndio maana unasikia leo Watanzania kila mahali, unaweza kuwa balozi wa nyumba kumi kumi, unaweza kutoka Iringa ukaja Arusha, ukatoka Arusha ukaenda kusini, na wewe watu wanakuelewa, na hasa ikichangishwa zaidi na lugha ya Kiswahili ambayo ndio ilitumika katika mafunzo ya mashule zetu. Kisikia makumbusho maana yake ni kujua tulikotoka, na ndio historia ya nchi yetu iko hapa. Kwa hiyo utaelewa zaidi kwamba nchi imeanzia wapi, tulianza na mfumo gani mpaka tumefika mpaka leo. Kwa hiyo kusoma historia ya hapa inawasaidia wenzetu tumetoka wapi. Hasa jamii ya leo, wale vijana wenye miaka 20 inawezekana hata hawajamuona Mwalimu, lakini wanamkuta hapa na wanamjifunza na wanaanza kupata uelewa mzuri wa nchi yao.
Sifa ya Mwalimu je?
Mwalimu baba wa taifa alikuwa kiongozi ambaye ni wazi na ambaye hapendi unyanyasaji na uonevu wa aina yoyote. Na ndio maana alikuwa anasema tumechoka kunyanyaswa, na ndio maana ikakuja kuwashwa mwenge ili kuonyesha kabisa kwamba pale kuna maovu yaonekane.
Nini kipo katika jengo hili?
Huku ndani kuna maonyesho ya sehemu mbalimbali. Ukiona kwamba maonyesho haya yamegawanyika katika maeneo mengi. Kuna eneo linalohusu kabila za zamani ulivyoishi au age system. Utaona pia historia ya mkoa hapo kwa undani. Kwa hiyo mwanafunzi atakuwa anaelewa ukoloni wa Ujerumani ulikuwaje mpaka tukaingia ukoloni wa Uingereza. Unapoangalia kule ukutani unaona kwamba kulikuwa na watu walivyokuwa wanapata uhuru, na kadiri Mwalimu anapohamasisha wananchi kuhusu nia ya sisi kuwa uhuru, na mpaka tunapata muunganiko wa Zanzibar na Tanganyika unaoona katika maonyesho hayo. Alafu kwenye maonyesho hayo pia utaona jinsi vyama mbalimbali vilivyokuwa vinafanya kampeni. Kwa hiyo utaona kwamba hii ni chimbuko hasa, ni chemchem hasa ya historia ya kiuchumi, kisiasa na kijamii ya nchi ya Tanzania.
Chemchemu ya historia ya kiuchumi, kisiasa, kijamii katika nchi ya Tanzania. Mwalimu alikuwa na mengi.
Kwa hiyo sera ya Mwalimu nayo ilikuja katika kujenga vijiji vya ujamaa kama mnavyoona hapa. Hizi ni vijiji vya ujamaa mfano mmojawapo. Lengo la vijiji vya ujamaa ni kuleta huduma za jamii karibu, ikiwa ni pamoja na maji, hospitali na shule.
Unaona kama wananchi hawa sasa wako karibu, wanaweza kuhudumiwa kwa urahisi. Kwa hiyo pia ni vision au lengo mojawapo ya kuleta vijiji vya ujamaa, na imesaidia kuleta wananchi karibu na huduma mbalimbali.
Wakazi wa jiji la Arusha nao wakaeleza namna Mwalimu Nyerere alivyoiweka Afrika pamoja.
Mimi nimeshawahi kuhudhuria halaiki za taifa Mwalimu Nyerere wakati wa kufungua CCM mwaka 1977. Mwalimu alikuwa ni kiongozi ambayo si wa kawaida. Alikuwa ni, tunasema kizungu, ni special, na yule ni kiongozi wa Afrika kabisa. Alikuwa kama Afrika ingekuwa united basi Mwalimu angefaa. Katika viongozi duniani ambao wenye sifa, Mwalimu ana sifa ya ubinadamu. Anataka kumuona mtoto wa mwenzie ni mtoto wake, na aliubaguzi aliondoa, na aliwafanya Waafrika wajisikia kwamba wao nao ni watu. Mimi nawashauri viongozi wa sasa, kitu cha kuiga ni ile uzalendo na ule uadilifu na ule na kutumikia wananchi kwa ujumla, kwamba waelewe uongozi ni dhamana. Uongozi unawekwa pale ili uweze kuwafikisha hawa katika malengo yanayotakikana.
Hakujimilikisha mali nyingi sana. Alikuwa ni kiongozi ambaye ni wa kawaida. Ni kiongozi mkubwa wa kitaifa, lakini alikuwa ni kiongozi ambaye ni wa kawaida. Kwa hiyo mimi naweza nikamtazama Mwalimu kama ni mzalendo ambaye ni wa kweli. La pili, kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa ni kiongozi ambaye ana upeo kuona mbali. Kwa nini? Kuna hotuba zake ukizisikiliza za kipindi kile ambapo katika maisha yale wengine huenda hata tulikuwa hatujazaliwa, lakini ni hotuba ambazo zinaishi mpaka sasa. Mpaka nyingine unaweza ukahisi anazungumzia labda mambo ya viongozi kuwa waadilifu, mambo ya kuwatumikia Watanzania na vitu vingine, lakini ni hotuba ambayo inaishi sasa hivi.
Kwanza ni kiongozi ambaye katika zama zake alifahamu kwamba anahitaji kuongoza watu na kuwavusha. Aliamini akiitwa Mheshimiwa Rais huenda pia ikawafanya watu wakamwogopa. Akabakia kwenye taaluma yake kama mwalimu ambaye anawafundisha kwa kile ambacho anacho kichwani mwake. Alipokuwa rais, alipokuwa akiongea, watu wanaona kama mwalimu kasema. Na jamii ya kipindi kile hadi hivi sasa wanaamini kwamba mwalimu ni mtu mwenye maarifa makubwa sana. Kwa mwalimu katika miaka yake 100 kujifunza kama Watanzania na watu wanapata nafasi ya kuwa kwenye mamlaka, cha kwanza ni kujua watu wanaowaongoza. Ukileta uheshimiwa sana wanakuwa wanakuogopa.
Tutakumbuka jinsi ambavyo alikuwa akifanya jitihada zake za kuikomboa nchi kutoka kwa wakoloni. Ni kiongozi ambaye angeweza labda kuongeka wakati mwingine na kuamua kuacha kwa maslahi yake binafsi, lakini alitanguliza maslahi ya Watanzania mbele na hata kufikia hapa tulipo. Lakini pia kiongozi ambaye ni mfano wa kuigwa, kwa sababu tumeyaona maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalikuwa ni maisha ya kawaida ambayo Mtanzania yote aliweza kuyaishi, tofauti na ambavyo tumeshuhudia viongozi wengine wa mataifa mbalimbali ambavyo wamekuwa wakijiinua katika kufanya majukumu yao, kwa maana kwamba hakuwa mbadhilifu, lakini pia hakuwa fisadi. Kuna mambo mengi ambayo tumeanza kuyasikia mara baada ya utawala wake. Kwa hiyo tunaweza kwamba ni kiongozi ambaye kwa kweli alikuwa ni mfano wa kuigwa.
Nimemsoma kiongozi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, namuona ni kiongozi ambaye kwanza ni mzalendo na pili ni kiongozi ambaye ni mwenye kujitolea. Kwa nini nimesema kiongozi mzalendo? Jambo la kwanza ni kiongozi ambaye aliweka Utanzania mbele, wala sio udini wala ukabila. Ni kiongozi ambaye alikuwa kila mara anatetea na anapambana juu ya kuunganisha Watanzania kwa kitu kimoja, na hilo ni jambo la kujivunia kama kiongozi.